Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa salamu za upendo kwa jina lenye nguvu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha siku hii ya leo, siku ya Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa pili, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024, katika ibada ya asubuhi ya maombi, ibada ya utukufu wa asubuhi, Morning Glory. Karibu tushirikiane kusikiliza neno la Mungu na kuomba. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa neema yako na fadhili zako. Tunakushukuru katika namna zote ambavyo umetuvusha katika kipindi cha mwezi wa kwanza na mwezi wa pili huu ambao tunaenda kuumaliza. Asante kwa ajili ya vita zote ambazo umetupigania, lakini asante kwa ajili ya upendo wako, kwa sababu tunajua ni kwa wema wako tu ndio maana tupo mpaka leo, na wema wako unatuvuta ili kusudi tupate kutubu. Turehemu katika namna zote ambazo tumekaa mbali na wewe, lakini tunajikabidhi katika mikono yako, tunakusihi tusaidie katika jina la Yesu, amen. Nikukaribishe tena kusikiliza mafundisho haya ya neno la Mungu siku hii, na ninataka kuzungumza kuhusiana na imani. Lengo langu katika kufundisha kitu hichi kuhusiana na imani, cha kwanza ni kukusaidia uwe na uhakika katika kila hatua unayoipiga ya kwamba Mungu wako yupo na wewe na anakusaidia. Uwe na uhakika kwamba Mungu yupo na wewe. Lakini kitu cha pili ni kukusaidia kuishi maisha ya ushindi. Ninatamani uishi maisha ya ushindi dhidi ya changamoto na magumu yote ambayo ama umeshawahi kukutana nayo ama unakutana nayo sasa hivi ama unafikiri yanaweza yakakujia yakakusumbua. Ninatamani uishi maisha ya ushindi juu ya magumu hayo pia. Kitu cha tatu, ninatamani kupitia maisha haya ya imani na imani hizi ambayo utajifunza ikusaidie kwenda kuwafundisha na kuwasaidia watu wengine kuishi katika aina ya maisha ambayo Mungu angependa waishi. Karibu, ambatana nami katika dakika hizi chache katika kuzungumza somo hili la imani. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani. Imani ni nini? Imani tukisoma kwenye Waebrania hii hii sura ya 11 sura hii hii mstari wa kwanza inasema, imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Sasa anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Manake pasipo kuwa na uhakika ya kwamba Mungu yupo haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pia ukishajua kwamba pasipo uhakika haiwezekani kumpendeza, uhakika mwingine, uhakika wa aina mbili unatajwa hapo. Uhakika wa kwanza ni kujua kwamba Mungu yupo. Uhakika wa pili ni kujua ya kwamba anawapa thawabu wote wamtafutao. Usipokuwa na uhakika wa kwamba Mungu yupo na kwamba anakupa thawabu ukimtafuta, hauwezi kumpendeza Mungu. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Mungu hataki umwamini kana kwamba ni kitu cha kawaida. Hataki umwamini kama jambo la kidini au kama jambo ambalo linakufanya ujisikie vizuri au kama mtu mwema. Anataka uamini ukiwa na uhakika ya kwanza kwamba yeye yupo. Halafu ukishajua kwamba yeye yupo, anataka ujue ya kwamba anakupa thawabu wewe umtafutaye kwa bidii. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kuamini kuhusiana na uwepo wa Mungu, ukishajua kwamba yupo, inatakiwa uamini ya kwamba anakupa thawabu wewe ambaye unamtafuta. Sasa unajiuliza, kwa nini kumpendeza Mungu ni kwa muhimu sana? Kwa nini hii imani ni ya muhimu sana? Unarudi nyuma kidogo kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sasa mwenye haki anaishi kwa imani. Mwenye haki Anaishi kwa uhakika. Akisitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Kitu gani ambacho nataka nikiseme hapa? Kama unamwamini Mungu, unalitia jina lake, hakuna option ya kusema ama Mungu yupo ama Mungu hayupo. Njia pekee unayoweza kumpendeza Mungu ni njia ya imani. Kitu chochote ambacho unakifanya kwa Mungu, Mungu anataka ukifanye kwa sababu unakifanya kutokea kwenye imani, unakifanya kutokea kwenye kuamini. Ndo kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Naye mwenye kusitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Sasa nataka nikuulize swali, utajibu mwenyewe. Kama roho ya Mungu haina furaha na wewe, unafikiri unaweza kupokea vitu kutoka kwa Mungu? Kama roho ya Mungu haina furaha na wewe, unafikiri ni rahisi kupata vitu kutoka kwa Mungu? Usifikiri unaweza kumpendeza Mungu kwa sababu ya kipawa chako. Usifikiri unaweza kumpendeza Mungu kwa sababu watu wanakuona vizuri. Usifikiri unaweza kumpendeza Mungu kwa sababu ya kitu chochote ambacho unakifanya kwa Mungu. Njia ya kwanza ya msingi na njia pekee ya kumpendeza Mungu ni unaweza kumpendeza Mungu kwa imani. Kwa Mungu hataki. Ndio maana kwenye kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 16 mstari wa 22 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa nini anasema kutii ni bora kuliko dhabihu? Mbele kidogo tutazungumza maana ya kutii. Lakini kitu gani ambacho nikiseme sasa hivi ni kwamba kama kutii ni bora kuliko dhabihu, huwezi kumtii mtu ambaye haumwamini katika namna zote. Unaweza kumtii yule mtu ambaye tu unamwamini. Mfano, kama ni bosi wako kazini, akikwambia fanya 1 2 3, usipofanya nitakufukuza kazi, kwa sababu unamwamini kwamba anamaanisha kwenye maneno yake kwamba atakufukuza kazi kweli, ndio maana unaenda kumtii. Mungu akisema kitu, kinachotakiwa ni wewe kumtii, na utii unaonesha ndicho kiwango kikubwa na cha juu zaidi cha kuamini. Ndio maana anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa ukisikia kitu kutoka kwa Mungu ni bora kuliko sadaka zote unazoweza kutoa, ni bora kuliko utumishi wowote unaweza kuufanya kwa Mungu. Mambo ya Mungu hayaendi in our way, they only go in God's way. Utaniuliza unamaanisha nini? Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hatutengenezi imani, hatui na imani kutokea kwenye vitu ambavyo tunavifeel. Kuna mtu anaweza akasema anajisikia kwamba kitu fulani kitatokea 1 2 3. No, sio kweli. Kuna watu ambao huwa wanasema kwamba kwa sababu nina fedha nyingi, nina uhakika kitu fulani kitatokea. Sio kweli. Imani inaweza kutengenezeka. Imani ya kweli inaweza kuwepo pale tu ambapo kuna neno la Mungu. Hakuna neno la Mungu, hakuna imani ya kweli. Hiyo ndio kanuni. Hakuna neno la Mungu, hakuna imani ya kweli. Nakupa mfano mmoja. Mmeshawahi kusikia simulizi maarufu za meli inaitwa Titanic? Wakati ile meli imeshaundwa, meli ya Titanic, kwa kipindi kile na teknolojia wakati ule, watu walikuwa wanaamini kwamba, na miongoni mwa simulizi ambazo zinasimuliwa sana mpaka sasa hivi, walisema hata Mungu hawezi kuizamisha ile meli. Walikuwa wana uhakika kutokea kwenye teknolojia, wana uhakika kutokea kwenye craftsmanship ya wanadamu, wana uhakika kutokea kwenye uzoefu na experience, na wakawa na uhakika kwamba meli haiwezi kuzama. Lakini Titanic ilikuwaje? Safari ya kwanza tu Titanic ilizama, na mpaka leo imebaki ni simulizi. Kitu gani ambacho nakisema hapa? Nasema kwamba hauwezi kutengeneza imani kutokea kwenye kitu chochote. Ukimwamini Mungu peke yake, ndo yeye Ana uhakika kwa sababu hana mipaka, hana birth certificate, hana cheti cha kuzaliwa, hana mwanzo, hana mwisho. Kama mtu ana cheti cha kuzaliwa, ujue kwamba ana siku ya mwisho wa maisha. Ukimwamini mwanadamu, wanadamu sio kila ambaye anashindwa kutimiza ahadi ni mbaya, lakini wanadamu tumekuwa tunashindwa kutimiza ahadi kwa sababu ni wanadamu, tuna mipaka. Lakini Mungu wetu hana mipaka na hatupo kwenye control sisi kama wanadamu ya vitu vyote, lakini Mungu wetu yupo kwenye control ya kila kitu. Ndio maana ukimwamini Mungu hakuna mipaka. Sasa mpaka kumekuwa na neno la Kristo, hapo ndipo unakuwa na uhakika ya kwamba imani yako ni imani ya kweli. Mpaka umesikia neno la Mungu ndipo unakuwa na uhakika ya kwamba imani yako ni imani ya kweli. Tofauti na neno la Mungu, inabaki kuwa ni hisia, inabaki kuwa ni utaalamu mzuri, lakini sio kweli kwamba una imani ya kweli. Na watu wengi tumefeli hapo. Huwa tunafunga, tunaomba, tunamtafuta Mungu kwa nguvu kwa sababu tu tunafikiri kwamba kila kitu ambacho kinasababisha tufunge ndio kitu sahihi. There is a very big difference between a good word and God's word. Kuna tofauti kubwa mno kati ya neno zuri na jema na neno la Mungu. Neno la Mungu siku zote ni neno zuri na jema, lakini sio kila neno zuri na jema ni neno la Mungu. Unasema nini? Kila mlango ni mlango, unaweza kuingia, lakini kuna milango mingine ni milango ya gereza. Ukiingia kwenye mlango wa gereza, pamoja na kwamba ni mlango, sio mlango ambao unataka kuingia. Kwa ile kwamba kuna neno fulani zuri haimaanishi kwamba ni sahihi, haimaanishi kwamba ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima uwe na bidii kwenye kutafuta neno la Mungu ambalo linamaanisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na ukishalijua hilo ndilo unalotakiwa kulitengenezea imani yako, na uwe na uhakika kwamba you can never ever be disappointed, kwa sababu Isaya 55 mstari wa 11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, katika mambo yale niliyolituma. Ukishasikia neno la Mungu, unakuwa una uhakika ya kwamba kile kitu ambacho Mungu amekwambia, iwe jua, iwe mvua, iwe shida, iwe raha, iwe kuna kitu chochote, maadamu umesikia neno kutoka kwa Mungu, uwe una uhakika ya kwamba ni lazima litatimia, kwa sababu neno lake halimrudii bure. Ni Mungu mwenye nguvu zote, aliumba kwa neno lake. Waebrania sura 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani tunajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Aliumba kwa neno la Mungu, na mpaka leo anaendelea kufanya kila kitu kwa kupitia neno lake. Sasa hilo neno lake halitamrudia bure, bali litafanikiwa katika yale aliyoliagiza. Sasa unataka kuishi maisha ya ushindi, unataka kuishi maisha ambayo yana disappointment chache au hayana disappointment, unataka kuishi maisha ya amani, unataka kuishi maisha ambayo yanakupa furaha bila kustruggle, ni lazima ujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Ni lazima ujifunze kusikiliza neno la Mungu. Ni lazima neno la Mungu peke yake ndo liwe ni mwamuzi wa mwisho mwenye mamlaka kwenye maisha yako. Ni lazima ujifunze kusuppress hisia zako. Ni lazima ujifunze kulielevate neno la Mungu kuliko wanadamu na maneno ya wanadamu, experience zako, ujuzi wako, fedha zako na chochote ulichonacho, kwa sababu neno la Mungu likiwepo kwenye maisha yako halimrudii Mungu bure lakini ni mpaka limetimiza mapenzi yote ya Mungu kwenye maisha yako. Linaweza kufanya kila, litafanikiwa katika kila kitu ambacho Mungu ameliagiza. Kinyume chake ni kwamba kama hauna neno la Mungu, you are totally limited. Utategemea watu, kuna sehemu hawezi kufika.
Utategemea fedha, kuna vitu haiwezi kununua. Utategemea afya yako mwenyewe. Kesho, leo ni Jumatatu, kuna wengine mmeamka mna uchovu, hamtamani kwenda kazini. It is limited. Wito wangu kwako asubuhi ya leo, najua inawezekana kuna mtu unaishi aina ya maisha ambayo haupendi kuyaishi. Inawezekana kuna mtu unakumbana na changamoto ambazo unatamani ziishi sasa hivi. Nataka nikwambie kwamba lipo neno la Mungu la kukusaidia. Lipo neno la Mungu la kukusaidia. Ni neno hili la Mungu ambalo lilisemwa dunia ikawa. Ni neno hili la Mungu ambalo lilisemwa bahari ya Shamu ikapasuka. Ni neno la Mungu hili ambalo kwa sababu ya neno hili Paulo na Sila milango ya gereza ilifunguka. Ni neno hili la Mungu ambalo tunaambiwa hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno ndiye Mungu. Ni neno hili la Mungu ambalo liliingia kwenye tumbo la Mariamu akazaliwa mtoto Yesu. Kama liliingia kwenye tumbo la Mariamu akazaliwa mtoto wa Yesu, ni neno la Mungu hilo hilo ambalo linaweza kufika kwenye mikono yako likakupa pesa yoyote ambayo unahitaji. Ni neno hilo hilo la Mungu ambalo linaweza likaingia kwenye fahamu zako likakupa mawazo makubwa na solution ya matatizo yako yote ambayo unakabiliana nayo. Ni neno la Mungu ambalo linaweza likaingia kwenye familia yako likaleta amani. Ni neno la Mungu ambalo linaweza likaingia kwenye situation yoyote likafanya mambo makubwa, kwa sababu siku zote Mungu huwa anaumbwa kutoka kwenye utupu na anatengeneza kila kitu. Ninakutia naye moyo kwa sababu Mungu yupo na wewe. Tuombe. Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila mtu mmoja siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye anasikia neno lako. E Bwana wa majeshi, ninajua lipo neno lako ambalo umelituma kwa ajili ya kila mtu. Umelituma kwa ajili ya kina mama, umelituma kwa ajili ya kina baba, umelituma kwa ajili ya vijana, umelituma kwa ajili ya mabinti. Ninawaombea kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, ya kwamba neno lako likatafute expression katika maisha yao. Wapo wengine wamesongwa na magumu, wapo wengine wamesongwa na matatizo kiwango ambacho wamekuwa hawaoni mbele, wakiwaza kuna jambo kila wakati wanalala kuna jambo wanalifikiria, wakati wanaamka kuna jambo wanalifikiria, linawaumiza sana. Lakini ninakuomba Mungu wa miungu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, we Mungu unayefanya njia pasipokuwa na njia, we Mungu ambaye unaitwa shujaa, we Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana majeshi, jemedari wa vita, ninakuomba katika jina la Yesu, fanya njia katika sehemu ambazo hawa watu hawaoni njia. Fanya njia katika eneo hili ambayo huyu mtu ameshakata tamaa. Fanya njia kwa sababu tunajua kwamba shetani anakuja kujaribu neno lako peke yake. Fanya njia katika hili eneo ambalo huyu mtu anaona kwamba amefika mwisho, hajui kitu gani cha kukifanya. Fanya njia, e Bwana, katika jina la Yesu, kama ulivyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi zenu, nami nitawapumzisha. Na umesema kwamba mtwike yeye fadhaa zako. Bwana, tunakuja tukikutwika fadhaa zetu, fadhaa zote za ndoa, fadhaa zote za afya, fadhaa zote za uchumi, fadhaa zote za kiroho, fadhaa zote za kazi, fadhaa zote za familia, fadhaa zote ambazo zimekuwa zinatusumbua, hata yale mambo ya siri ambayo hatuyajui. Mungu, tunakuomba kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, turehemu na utusamehe, e Bwana, na utusaidie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakutegemea wewe Mungu peke yako katikati ya kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ninakubariki katika jina la Yesu. Asante kwa kusikiliza mafundisho haya. Neema ya Mungu na baraka ya Mungu ikae na wewe katika siku nzima, na uanze wiki hii kwa ushindi katika jina la Yesu. Amen.